Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa GraceProductsLTD. Inawezekana labda ni mara yako ya kwanza ndio unatazama kipindi hiki, na inawezekana hata ndio leo mara yako ya kwanza unazisikia hizi products za Grace. Hizi products ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa asili kabisa kwa kutumia mazao ya nyuki pamoja na matunda mbalimbali ambayo vina uwezo mkubwa wa kuisaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Inawezekana labda umetumia kemikali mbalimbali lakini ngozi yako ikaharibika. Nataka leo nikwambie mbadala wake upo kwa vipodozi vya asili ambavyo vinatengenezwa na kampuni ya Grace Products. Vinapatikana wapi? Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya mangimangi, kwenye pharmacy, kwenye supermarkets mbalimbali. Ukienda kuulizia bidhaa za Grace na unaweza kujipatia. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Ofisi ya Grace inatazamana na geti la kutokea madaradara. Ukiangalia mbele yako utaona kuna gorofa kubwa la vioo vioo. Gorofa ya kwanza pale utaona bango ambalo limeandikwa Grace Products. Tunafungua pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tumeweka saa 2 za usiku kwa sababu kuna wengine ndio wanakuwa wanatoka kazini, wanakosa muda wa hapa katikati kuja kujipatia vipodozi hivi. Basi tumezingatia na kuliona hilo kwamba kuna watu wengine ambao wanakuwa makazini hapa katikati hawawezi kufika kwa ajili ya ushauri mbalimbali. Inawezekana mtoto wako pia labda naye amepita kwenye wakati mgumu kwa kutumia vipodozi ambavyo wewe umevipaka, matokeo yake vikamuathiri mtoto. Basi ukija pale sisi tutakupa ushauri na ngozi yako inaweza kurudi vizuri, ya kwako wewe pamoja na mtoto wako pia. Lakini katika mitandao ya kijamii unaweza kutupata kwa kuandika tu Grace Vipodozi. Utatupata Facebook, utatupata YouTube, lakini pia utatupata Instagram. Lakini tunayo pia page nyingine katika Instagram, andika tu official_grace_products. Naamini kwamba ukiingia katika mitandao ya kijamii basi utajifunza mengi zaidi yanayohusiana na vipodozi hivi vinavyotengenezwa kiasili kabisa kuhakikisha ngozi yako inakuwa nyororo na laini wakati wote. Hebu tupate maji kidogo, alafu tukirudi tutajua nini zaidi Grace leo imetuandalia.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Hand Sanitizer ni sanitizer ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Ina uwezo mkubwa wa kuua bakteria na kukuacha salama wakati wote. Grace Zoazoa Hand Sanitizer haina maji wala sabuni. Jipatie Zoazoa Hand Sanitizer kutoka GraceProductsLTD. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa GraceProductsLTD. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na ninaamini utaweza kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo tumetembelewa na shuhuda. Shuhuda huyu yeye ana mtoto, lakini yeye mwenyewe pia aliweza kutumia vipodozi viambata sumu mbalimbali na viliweza kumuumiza sana. Lakini mbali ya kumuumiza yeye mwenyewe, vilimzuru mpaka mtoto wake. Lakini leo akasema, mama, hapana, natamani na mimi nitoe shuhuda kuhusiana na vipodozi ambavyo vimeweza kufanya vizuri kwenye ngozi yake yeye mwenyewe, lakini pia kwenye ngozi ya mtoto wake. Tukumbuke kwamba sisi wakina mama ni kweli tunapenda urembo. Uzuri tunasema kwamba uzuri mtu umezaliwa nao, lakini tuna ile kutafuta urembo. Sasa kuna urembo mwingine ambao sio mzuri, unaweza kuleta madhara kuanzia kwako mwenyewe, kwa baba, lakini pia hata kwa yule mtoto ambaye umemzaa. Sasa binti yangu huyu, yeye wakati anatumia urembo ule aliona anapendeza sana, lakini hakujua kama anamuathiri mtoto wake pia. Kwa hiyo baada ya kuweza kufika kwangu na niliweza kuzungumza naye na nikamshauri, akawa binti msikivu sana, lakini leo anafurahia ngozi ya mwanaye. Natamani yeye mwenyewe akazungumze ilikuwaje, kwa nini kwanza alitumia vipodozi vya ambata sumu, alishawishika na nini, na wakati anatumia vile vipodozi bahati mbaya vikaja kumuumiza na mtoto wake. Sasa leo atakwenda kuzungumza mengi na naamini atakachokiongea basi kinaweza kuwa fundisho pia kwa wamama wengine ambao hawajui leo watoto wao wanateseka kwa muda mrefu na ngozi zao, lakini hawajui tatizo au chanzo, kumbe ni yeye mama mwenyewe. Mami, ujambo?
Be, sijambo.
Mzima?
Mzima.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, kwanza angetamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Esther Yeremia. Niko hapa kwako mama. Nashukuru sana.
Haya, kama ulivyomsikia anaitwa Esther Yeremia, lakini na mtoto wake pia anaitwa Yeremia. Esther, kwanza natamani kufahamu mara ya kwanza ulivifahamuje vipodozi vya Grace?
Be, vipodozi vya Grace mara ya kwanza kuvifahamu, dada yangu alikuwa anaitwa Amina Masisi, nilikuwepo nakaa pale. Siku ya kwanza alikuja navyo nyumbani, akanigaia, ndio nikaanza kutumia, ndio mara yangu ya kwanza kuvifahamu.
Ulivipenda ulivyoviona au ulivizala uliona sasa nao mama vipodozi gani haya?
Hapana, nilivipenda kwa sababu vilikuwa vizuri, ukipaka ngozi inakuwa laini, inapendeza. Kwa hiyo nilikuwa nikipaka napenda sana.
Okay.
Ndio.
Sasa Esther, natamani mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ajue mengi zaidi kupitia wewe, na hasa uzuri mimi nilikuona mwanzo ulivyokuwa. Sawa.
Ndio.
Nataka nifahamu ni nini hasa ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kutumia vipodozi vya ambata sumu.
Nilikuwa natumia kwa sababu najua ukitumia vipodozi vya sumu unakuwa mweupe, unapendeza, kumbe nilikuwa najaribu.
Ehe.
Ndio hivyo nilikuwa natumia hivyo, nikajua nikipaka hivi vipodozi nitapendeza, sura yangu itakuwa nzuri.
Yaani nini kilikupelekea utumie? Ulishawishika au uliona watu wanapa? Yaani nataka kujua kilichokupelekea mpaka ukaamua kutumia hivyo vipodozi.
Mimi kutumia hivyo vipodozi niliona kwa rafiki yangu alikuwa anatumia, akanishawishi na mimi nikaona sina jinsi kwanza kuvitumia.
Na ulikuwa unafurahia na ulikuwa una enjoy kabisa wakati unavipaka?
Mwanzo nilikuwa na enjoy, lakini baadaye vilianza kuniharibu ngozi, usoni kunitoa chunusi. Ndio.
Na kitu kingine nini kilifanya kwenye ngozi yako? Esther, natamani ufunguke, sawa eh?
Ndio.
Yaani usione haya kuongea nini vipodozi vilifanya kwako, kwa sababu naamini kupitia shuhuda yako wewe, the way vipodozi vilivyokufanya, kuna mtu mwingine hapa ambaye naye atatamani kutoka huko aliko. Natamani ufunguke. Yaani ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo wakati unavitumia hivi vipodozi vya ambata sumu?
Kama nilivyosema, nilikuwa natumia nikaanza kutoka chunusi. Unajua viondoa sumu ukiwa unapaka kuna sehemu ngozi inakuwa ingine nyeupe, ingine nyeusi, inakuwa kama inabadilika rangi nyekundu. Kwa hiyo nikawa sipendi, nikaona bora niache vipodozi kutumia.
Na vipodozi hivyo ulivitumia kwa muda gani?
Nilitumia kama mwaka mmoja.
Kama mwaka mmoja.
Ndio.
Na wakati ulipoanza kuvitumia ulikuwa bado hujapata ujauzito?
Ilikuwa bado. Baadaye nilipopata ujauzito nikaendelea tena kutumia mpaka pale nilipokuwa nimejifungua.
Ilikuwaje sasa mtoto wako akaharibika ngozi vile?
Kalivyoharibika ngozi kwa sababu nilikuwa bado napaka na sijui kama ninaweza nikaendelea kupaka nikamharibu mwanangu. Kwa hiyo nikaendelea kuvitumia.
Kwa hiyo ulikuwa unavitumiaje? Yaani nataka kujua nini kilipelekea, kwa sababu mtoto wako mgongoni na tumboni na humu nilivyomuona siku ya kwanza, mie mwenyewe niliogopa.
Kwa sababu nambeba muda wote, namshika hivi ukipaka, alafu nambeba mtoto hapo hapo bado mchanga. Ndio maana ngozi ikawa inaharibika. Mimi nikajua tu ni ngozi yake inaharibika, kumbe ni yale vipodozi ambayo napaka.
Nafikiri unamsikia vizuri Esther anachokisema. Esther yeye alishawishika baada ya kuona rafiki yake anatumia vipodozi vyenye viambato sumu, akaona mtoto wake anakuwa no, akaona ngozi ya rafiki yake inapendeza, inakuwa nyeupe. Kwa hiyo na yeye ndipo alipohamasika akaamua kutumia na yeye hivyo vipodozi. Ni kweli watu tunahamasika baada ya kuona wenzetu ngozi zao zimekuwaje, amependeza vipi, kiasi ambacho hata na mimi niliona marafiki zangu na mimi nikaamua kutumia vipodozi, na baadaye kama unavyojua historia yangu, vipodozi viliniumiza sana. Kwa hiyo na Esther naye hali kadhalika alifanya hivyo hivyo, lakini sasa mbaya zaidi Esther ni vile tu naona anashindwa kama kuongea, lakini siku ya kwanza ambapo amekuja nyumbani kwangu, nikamtizama yule mtoto, nikamchukua, nikamfungua, kwa sababu mtoto kutwa, mtoto alikuwa analia anajikuna, alafu sasa mbaya zaidi anapojikuna, yani ngozi inakuwa kama vile, yani sijui niongeleje ili unielewe, lakini naamini hata we mama unayepitia hapo, kama unatumia vipodozi, naamini una mtoto ambaye ana ngozi hiyo, kwa sababu hata na mtoto wangu naye baada ya kujifungua naye alikuwa na ngozi ya ajabu. Ngozi yake ilikuwa kama imekakamaa, yani kama unavyoiona hapo, imetengeneza mashilingi si mashilingi, yani ngozi ya mtoto yani iko kama ya kenge. Nikamwambia no Esther, hiki hapana, huyu mtoto huyu umemharibu kwa vipodozi vyako. Japo hapa Esther anaongea kwamba alitumia mwaka mmoja, ni muongo, anashindwa tu kuongea ukweli, kwa sababu mtoto wako sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi mingapi?
Ana mwaka mmoja na nusu.
Ana mwaka mmoja na nusu. Kwa sababu kumbuka Esther, umebeba ujauzito unatumia vipodozi, umejifungua mtoto unatumia vipodozi, unamnyonyesha mtoto mpaka ameharibika ngozi yake, unatumia vipodozi.
Ndio. Ndio. Na natumia. Ndio. Natumia.
Kwa maana moja ama nyingine, sio mwaka mmoja, ni zaidi ya miaka mitatu. Tuongee ukweli Esther. Lengo na mazumuni nini?
Kweli.
Ni kuwasaidia pia watoto wengine ili nao waweze kuwa na ngozi nzuri kama ilivyokuwa ya mtoto wako.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyomwona mimi mtoto, niwe mkweli, nilimgombeza kwanza Esther.
Ndio.
Esther mpaka anakuja kwangu alikuwa bado anatumia vipodozi vikali. Nikamwambia kitu cha kwanza, achana na hii vipodozi, kwa sababu Esther uliniambia umetumia dawa mbalimbali za hospitalini, lakini mtoto hakuweza kubadilika, yani badala ya kupendeza mtoto anazidi kuwa kituko katika ngozi yake.
Hospitali ndio.
Namshukuru Mungu, Esther alikubali, akaamua kuachana na vipodozi na mtoto wake sasa hivi yuko vizuri kweli kweli. Sasa nataka hapa watu wasikie, baada ya kuja hapa nilivyokushauri uachane na hivyo vipodozi vikali ili mtoto wako awe salama. Nataka kuelewa sasa utaratibu wa vipodozi, ulitumia vipodozi gani kwa mtoto wako?
Bado ya kuniambia niache hivyo nani kutumia vikrimu, nisiendelee kumharibu mtoto. Nilichukua mafuta haya mara ya kwanza ulinipa, ukaniambia mpake haya mafuta ya watoto atabadilika ngozi,
Na sabuni gani?
na sabuni ya Zoazoa Grace. Bado nikaendelea kumuogesha, lakini ngozi ikawa bado
Inashindwa kurudi vizuri ya kutokana na ile mtoto alivyokuwa ameumia sana.
nzuri kwa kutumia sana.
Yeah.
Lakini ilishaanza kubadilika ikawa nzuri, ndio.
Ya, niliiona.
Kuendelea ukaniambia itakuwa tubadilishe Mafuta.
Mafuta, kwa sababu nilikuwa nahitaji apone haraka.
Ndio tukabadilisha, tukawa tunatumia aloe vera. Ndio ngozi ikazidi kuwa nzuri sana, na mimi nikafurahi sana mtoto wangu mpaka sasa amependeza ngozi yake, na mkimuona mtafurahi sana. Kwa hiyo nina amani moyoni mwangu, mtoto wangu ngozi imebadilika kuwa nzuri.
Tupate break fupi.
Grace Organic Herbal Shampoo and Conditioner ni shampoo ya asili yenye mchanganyiko wa aloe vera na mimea ya asili. Huzuia nywele kukatika, hukuza nywele, huondoa mba, hufanya nywele ziwe laini na kung'aa wakati wote. Jipatie Grace Organic Herbal Shampoo and Conditioner kutoka GraceProductsLTD. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoa Zoa is the way to go.
Grace Organic Lotion Zoa Zoa ni losheni ya asili kwa ajili ya usoni iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Zoa Zoa Lotion itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika. Huondoa makunyanzi usoni na kuungua kwa krimu usoni. Jipatie Grace Organic Lotion Zoa Zoa kutoka GraceProductsLTD. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoa Zoa is the way to go.
Nafikiri umemsikia mwenyewe Esther akiongea kwamba alianza baada ya mimi kumshauri, akawa anamwogeshea sabuni hii ya Zoa Zoa manjano soap na mafuta ambayo nilikuwa nimempa mara ya kwanza, nilimpa mafuta haya ya Grace Organic My Baby Garden. Sasa unajua, kwa sababu mtoto pia alikuwa ameumia sana sana kwa kweli, huyu mtoto mimi mwenyewe mpaka naumia. Yaani ulikuwa ukimwangalia humu inatia huruma. Kwa mfano kama sisi wakina mama ambao hata tukipaka makrimu makali huwa kuna wakati tunatengeneza kama mapunye au tunatengeneza nini wale wanaita mba, kunakuwa na mba.
Mapunye ndio
Yaani huyu mtoto alikuwa kama mzee, niwe mkweli, ngozi yake ilikuwa kama imekakamaa.
kama imekuwa ngumu
Yeah. Yes, alipaka mafuta kama haya, lakini baadaye nikamwambia no, unajua aloe vera kumbuka kwamba ni zao ambalo hata mdudu mwenyewe hawezi kusogelea aloe vera. Kwanza hata ukiichukua hapa sasa hivi aloe vera ukiila ukailamba hivi, nafikiri unaujua uchungu wake ulivyo. Kwa hiyo nikaona kwamba no, nahitaji huyu mtoto aweze kupata mabadiliko ya haraka kwenye ngozi yake.
kweli.
Nikampa mafuta, nikamwambia badilisha hayo mafuta, mtoto wako mpake mafuta haya ya Zoa Zoa aloe vera. Hii ni product mpya, sio mpya sana, sio ya zamani sana, lakini kama imeshaingia sokoni basi haina muda mrefu sana, zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nikamwambia paka haya mafuta. Alipompaka haya mafuta nikaona mabadiliko ya haraka sana kwa mtoto wake, kwa sababu aloe vera hata ukiwa na kidonda umejikata sasa hivi hapa chwa, ukichukua hii aloe vera ukaikata ule utomvu wake wa pale katikati, yale maji ukayaweka pale kwenye kidonda, kidonda fya. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta mtoto wake ngozi yake irudi kwa haraka, na sasa hivi ukimuona mtoto wake kama unavyoiona picha hiyo hapa, katumia ndani ya wiki mbili tu. Hii alitumia wiki mbili, na haya nikambadilishia akatumia ndani ya wiki mbili, na kama leo unavyomuona hapa mtoto wake anavyopendeza ni kwa sababu ya kutumia hii aloe vera. Kwa hiyo na mimi nikushauri ndugu yangu, inawezekana kweli mama umeshangaika kwa sehemu mbalimbali ukiamini kwamba labda mtoto amepatwa labda na tatizo la ngozi. No, matatizo mengi ya ngozi nilivyogundua leo mimi kama mama, tunawaletelezea watoto wetu sisi wenyewe kwa kutafuta tu urembo ambao urembo huo tunapendeza sisi, lakini bado tunamuumiza mtoto.
Kweli
Na hatuishi kwenye kumuumiza mtoto, narudia tena, tunawaumiza mpaka wakina baba. Wakina baba shtukeni. Narudia tena, wakina baba, kama unanisikia baba uko hapa, sivunji ndoa wala siharibu, no, lakini naongea ukweli. Wakina baba shtukeni, sisi wakina mama tunawaumiza, Tunawaumiza nini? Ndio hivyo unakuta siku hizi kina baba anasema, oh, unajua yaani mimi siku hizi mambo yangu yanakuwa kidogo Nakwambiaje, tatizo lipo kwetu.
Vizuri.
Chukua hayo mavipodozi au kaa chini na mke wako, mpe elimu, na ukiona wewe unashindwa kumpa elimu, basi mwambie aje kwangu au mshike mkono, mlete mpaka ofisini kwangu. Mimi nitazungumza na mama, nitazungumza pia na wewe na baba, nitakwambia faida ya vipodozi na hasara zake. Japo hakuna faida, faida tunaipata ya muda mfupi tu, unaonekana umeng'aa, una mvuto, lakini baadaye madhara yake huwa ni makubwa. Sasa natamani leo baba unayenisikia sahihi katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, chukua hatua mapema, okoa jahazi, okoa familia yako, okoa na vizazi vyako vinavyokuja nyuma, kwa kuhakikisha kwamba tunarudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Kumenogaje? Kwa vipodozi hivi vya asili. Matunda yote unayoyaona hapa, hapa kuna nanasi, hapa kuna papai, hapa kuna embe, hapa kuna ndizi, hapa kuna chungwa, hapa kuna tango. Ni vitu ambavyo vina virutubisho vya kutosha kabisa, ambavyo ukiviweka kwenye ngozi yako, ngozi yako inakuwa mororo, inauishwa, inakuwa upya. Kama unavyoiona ngozi hapa ya Dr. Elizabeth, ni mama ambaye ana nusu karne, lakini ukiangalia ngozi yake hata ukiitafuta makunyanzi huwezi kuyapata. Yote ni kwa sababu vipodozi hivi tumeweka virutubisho mbalimbali vya asili, matunda mbalimbali ya asili ambayo yanafanya ngozi yako iweze kuwa laini na nyororo wakati wote. Tukumbuke kwamba watu wengi huwa tunasubiri mpaka tuambiwe na daktari kula matunda haya, labda kuna vitamini fulani umekosa, sijui kuna nini umekosa. Sasa unatakiwa ule sana machungwa au ule sijui maembe au sijui ule mananasi au sijui ule mapapai. Sasa Grace ameamua kukulisha matunda kwa lazima na wala sio ombi, kwa kupitia ngozi yako. Kumbuka sisi tuna matundu tunaita ons, sawa? Sasa hii lotion ambayo ina matunda mbalimbali ikiingia kwenye ngozi yako, yani ngozi yako ikubali isikubali, ukitumia hizi lotion ngozi yako ni lazima itakuwa nzuri, ngozi yako ni lazima itanyooka, ngozi yako haiwezi kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Haijalishi ngozi yako imeharibika vipi, lakini ukitumia hivi vipodozi vya asili utakuwa umeilinda ngozi yako, utakuwa umeitengeneza pia nywele yako, kuhakikisha nywele yako inakuwa vizuri. Na haya mafuta ni 2 in 1. Ni mafuta ambayo unaweza kupaka kwenye nywele, ni mafuta ambayo unapaka kwenye ngozi yako. Sasa watu wengi huwa wananiuliza, mama, unasemaje kwamba haya mafuta tunapaka kwenye nywele lakini tunapaka kwenye ngozi? Kwani ndugu yangu nikuulize swali la kizushi tu. Kwani ngozi ya hapa kichwani ambapo kuna nywele na ngozi ya hapa mkononi na ngozi ya hapa usoni ina tofauti gani? Kitu ni kile kile. Kwa hiyo rutubisha nywele yako kwa kutumia mafuta haya ya Zoa Zoa, lakini pia tuna mafuta ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Garden. Unajua maana ya Hair and Body Garden ni mafuta ya nywele lakini pamoja na ngozi yako. Kwa hiyo nikushauri, chukua hatua sasa hivi, kimbia tu, nenda madukani. Mafuta yameshaenea kila kona. Utakuwa umeilinda ngozi yako na kuiweka inakuwa mswano. Okay, mbali na hiyo kuna kingine labda cha Grace ambacho natamani kukuwaelezea watazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ambacho unatumia katika hivi vipodozi ambavyo viko hapa?
Ni kweli kwa sababu dawa mswaki nayo ni nzuri sana. Mi jino lilikuwa linaniuma. Nikipiga na zile dawa zingine ilikuwa linaniuma sana. Kuna muda nilikuwa nashindwa kulala, lakini sasa hizi natumia dawa hii hapa. Inasaidia sana kwa meno. Napigia saizi meno yangu ya umi yanakuwa mazuri, masafi.
Ulipata tatizo hilo la tatizo la meno kwa muda gani?
Kama mwaka mmoja na nyuma tangia nipo kule kwa Damina ikawa bado inanisumbua, hata nilivyoondoka kwa Damina ilikuwa bado inanisumbua.
Yaani yalikuwa na umaji, yani yametoboka, mafizi au vipi? Nataka nipate picha, yani nini kilikuwa kinaletelezea meno kupata shida?
Jino langu limetoboka. Ndio maana ilikuwa linauma mpaka muda nashindwa, ndio nachukua nakunywa Panadol ndio inakuwa inatulia, lakini bado ilikuwa inaendelea kuuma. Ndio.
Kwa hiyo dawa hii ulitumia baada ya muda gani ukapata mabadiliko mazuri kutoka kwenye meno yako?
Tangia nije hapa kwako mama, nadhani ni mwezi sasa. Ndio kaona jino langu halisumbui tena kuuma.
Nataka kujua ni ulivyotumia tu, ilichukua muda gani jino lako kuona kupata nafuu? Yeah.
Kupata baada ya wiki Moja.
Baada ya wiki moja.
Ndio.
Unawaambia nini sasa ambao wana matatizo ya meno?
Nao nawashauri watumie dawa ya Grace kwa meno salama, zoa zoa ya meno.
Zoa zoa ya meno. Wow. Nafikiri mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu umefurahia shuhuda ya ndugu yetu hapa Esther. Esther amezungumzia kuhusiana na mtoto wake, amezungumzia na yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku amezungumzia kuhusiana na meno yake.
Ndio.
Anasema yeye amepata tabu ya mwaka mzima, meno yanamsumbua sana, na alikuwa hawezi bila kuishi bila kutumia dawa ambayo dawa yenyewe nasema ni Panadol.
Kweli.
Ulikuwa ukitumia Panadol, maumivu yanapoa, yakipoa yanaanza tena.
Bado yanapungua, yanaanza tena.
Zoa zoa ya meno, ndugu zangu mnaonisikia, zoa zoa ya meno ina miujiza ya ajabu.
Yes.
Mimi mwenyewe nashindwa nielezee vipi, lakini ninaamini hata mnaonisikiliza katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, mpo ambao mmetumia zoa zoa ya meno. Naamini mnazo shuhuda za kutosha kabisa. Natamani hata na wewe ambaye umetumia zoa zoa hii ya meno na ukapata matokeo mazuri kupitia kinywa chako kwa sababu ya zoa zoa ya meno, itapendeza ndugu yangu. Shuhuda inajenga, shuhuda inaponya, shuhuda inafungua, shuhuda inabadilisha, shuhuda.
Kweli.
Kuna watu wengine bila kusikia shuhuda kutoka kwa mtu bado haamini, anatamani kwamba asikie kutoka kwa mtu.
Asikie kwa
Sasa kama naona shuhuda, kama sisi tunajianika hapa, tunaongelea nini bidhaa hizi zimeweza kutusaidia, kwa nini na wewe usiwe ni mmoja wapo wa kutoa shuhuda ili tuendelee kuliponya kuwaponya watu wetu wa taifa letu la Tanzania, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, kitu cha nyumbani ni cha nyumbani tu.
kweli. Ni vizuri.
Hata kama kikukuletea shida bado tuko nyumbani, unaweza kuja ukatuuliza mbona hapa kuna A kuna B, eh? Na tukakushauri zaidi. Lakini nakushauri nenda kajipatie zoa zoa ya meno. Inapatikana kwa bei rahisi kabisa. Kuna zoa zoa ya meno yenye ujazo wa mils 55 ya wakubwa na ya watoto, lakini pia tuna zoa zoa ya meno yenye ujazo wa mils 100. Ukitumia zoa zoa hizi za meno, nakwambiaje, utajikubali. Lakini pia tuna zoa zoa ya meno ya watoto ambayo zoa zoa ya meno hii haina fluoride. Tunapenda kushauri, na ushauri usio wa kwangu peke yangu, hata madaktari wanapenda kushauri zaidi, mtoto anatakiwa atumie dawa ambayo haina fluoride, kwa sababu kiambato cha fluoride kina madhara makubwa kwa watoto ambao bado wana umri wa chini mpaka kufikia umri wa miaka 12. Utamsaidia kwa kutumia dawa hii kumjenga mtoto wako meno yake yakawa mazuri, yakawa imara, hata baadaye mtoto anapokuja kuwa mkubwa, hawezi kuwa ameathirika kwa hichi kiambato ambacho kinaitwa fluoride. Kwa hiyo ni vizuri wa Tanzania ambao hawamuelewi, dawa ambayo haina fluoride ni nzuri zaidi kwa kutumia mtoto kuanzia day 1 mpaka miaka 12. Akishafika miaka 12, basi unaweza akatumia dawa hii zoa zoa ya meno ya wakubwa ambayo zote zina virutubisho vya asili. Nikushukuru sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu kwa kuweza kunipa muda wako mpaka kufikia tamati, na muda wenyewe pia sio rafiki. Nilitamani zaidi niendelee kuwepo hapa kukuelezea zaidi kuhusiana na vipodozi vya Grace, lakini muda nao umetutupa mkono. Tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Nawapenda sana. Bye bye.